Kwa majina naitwa Msemakweli Joseph Igogo, bwana shamba wa kijiji cha Mlanda kilichopo kata ya Namhula, halmashauri ya wilaya ya Bunda mkoani Mara. Ndugu mkulima, kaa karibu na mimi kwa sababu naenda kuzungumzia kitu cha msingi, hasa wewe mkulima wa pamba. Na bahati nzuri wilaya ya Bunda imebarikiwa kuwa na ardhi nzuri inayozalisha pamba yenye ubora na nyingi. Mwaka huu tumepata bahati ya kuwa na mkulima wa kwanza kitaifa, mzalishaji mzuri wa pamba anayejitahidi kufuata taratibu zote zinazotolewa na wataalamu waliopo Bunda DC na hivyo kuwa mkulima wa kwanza na kupewa zawadi mbalimbali ambazo zitamtia hamasa. Kwa kweli hongereni sana, tunawashukuru wataalamu wote na wale wote waliochangia mkulima huu kupata hii zawadi na sisi Bunda DC kuwa watu wa kwanza kwa uzalishaji wa pamba. Ndugu mkulima, leo naomba tuzungumzie kanuni 10 za kilimo cha pamba. Tuanze na utangulizi. Sekta ya pamba ni ya kwanza kwa ukubwa wa ajira nchini. Inakadiriwa kwamba ni zaidi ya asilimia 40 ya Watanzania wote hutegemea zao la pamba kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Aidha, zao la pamba ni la tatu baada ya kahawa na korosho kuliingizia taifa fedha za kigeni. Vile vile wakulima walio wengi wa kanda ya ziwa, pamba ndilo zao la biashara. Ili kuongeza uzalishaji, tija na ubora wa pamba, mkulima hana budi kuzingatia kanuni zifuatazo. Kanuni ya kwanza, tayarisha shamba mapema. Kanuni hii inamkumbusha mkulima shamba ni budi litayarishwe mapema mwezi mmoja kabla ya kuanza msimu wa kupanda pamba. Matayarisho haya ni pamoja na kufyeka masalia ya miche ya pamba, kuweka mbolea ya samadi, kukatua na kupiga matuta. Faida za kusafisha shamba mapema. Faida ya kwanza, kutoa muda wa kutosha kwa majani na takataka nyingine kuoza na kuchanganyika na udongo, hivyo kuwa na chakula cha mmea baadaye. Lakini faida ya pili, kusaidia maji kupenya ardhini kwa urahisi na kuhifadhi kiasi cha kutosha kwa ajili ya mmea. Lakini faida ya tatu, kumwezesha mkulima kupanda mara mvua zinapokaribia kunyesha. Kanuni ya pili katika kanuni bora za uzalishaji wa pamba ni tumia mbolea ya samadi na virutubisho vingine. Ardhi inapotumika kwa muda mrefu inapoteza rutuba yake ya asili na uwezo wa kutoa mavuno mengi na yaliyo bora. Hivyo mkulima unashauriwa kutumia mbolea ya samadi tani 7.5 kwa hekta au tani 3 kwa ekari. Kwa nini tuweke samadi kwenye shamba letu? Yaani faida zake. Faida za kutumia mbolea za samadi ni kama ifuatavyo. Mbolea ya samadi ambayo inapatikana kwa wingi na bila gharama kubwa katika mazingira tunayoishi ina faida zifuatazo. Kwa sababu hii mbolea inapatikana kiurahisi, hivyo tunawashauri wakulima waweze kutumia hii kwa sababu wanazo katika mazingira yao. Faida ya kwanza, ina viinilishe vinavyohitajiwa na mmea. Lakini faida ya pili, ina uwezo wa kuhifadhi na kurutubisha udongo kwa muda mrefu. Lakini faida ya tatu, inaimarisha uwezo wa udongo kuhifadhi maji kwa muda mrefu. Lakini faida ya nne na ya mwisho, kwa kutumia samadi mavuno yanaongezeka maradufu kutoka wastani wa kilo 300 kwa ekari hadi kilo 800 hadi 1400 kwa ekari. Kanuni ya tatu, panda mapema. Hii ni kanuni ambayo inamsaidia mkulima kupata mavuno mengi. Hivyo kanuni ya tatu ni kupanda mapema. Pamba ipandwe mara mvua zinapokaribia kunyesha. Ukipanda mapema, pamba yako itakomaa vizuri na hivyo kupata mavuno bora na mengi. Kwa mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Tabora, Mara, Kagera, Singida, Kigoma, Iringa na Manyara, pamba ipandwe kati ya Novemba 15 hadi Disemba 15. Kanuni nyingine ambayo ni kanuni ya nne, panda kwa mistari kwa kutumia nafasi maalum. Matuta ya futi 3 au sesa, panda mstari mmoja tu juu ya tuta kwa nafasi ya sentimita 90 kati ya mstari na mstari au toka Tuta moja hadi jingine na sentimita 40 mche na mche, yani futi 1.5 au sentimita 45 kutoka shimo hadi shimo. Lakini kwa sasa hivi, ndugu mkulima, tunayo teknolojia mpya ya upandaji ambapo tunapanda mstari na mstari sentimita 60 na mche na mche sentimita 30. Hiyo ndo imeongeza mavuno kutoka kilo 700 kwenda mpaka 1400 kwa ekari. Lakini kuna watu wengine wanatumia matuta ya futi 5, yani sentimita 150. Kwa wale wanaotumia matuta ya namna hiyo, inabidi upande pamba katika mistari miwili juu ya tuta kwa nafasi ya sentimita 45 kutoka shimo hadi shimo na sentimita 45 kutoka mstari hadi mstari. Hiyo ni kwa wale wanaotumia matuta yenye futi 5, yani sentimita 150. Sasa tunayo faida za kupanda kwa mistari. Faida ya kwanza, kurahisisha kazi ya palizi, unyunyuziaji wa dawa na uvunaji. Lakini faida ya pili, inakurahisishia mkulima kuwa na idadi sahihi ya mimea inayotakiwa kwa eneo ambayo ni kwa nafasi ya sentimita 60 mstari na mstari na sentimita 30 shimo hadi shimo kwa ekari, ambao sasa hiyo itakupa miche mingi zaidi shambani kuliko yule anayepanda kizamani sentimita 90 mstari na mstari na sentimita 40 mche na mche. Lakini faida ya tatu na ya mwisho, kupunguza matumizi makubwa ya mbegu na yasiyokuwa ya lazima. Kwa wale ambao wanamwaga mbegu za pamba, wanapanda hovyo hovyo bila mistari, kwa kweli wanatumia mbegu nyingi kuliko yule anayepanda kwa mistari. Kanuni ya tano, yani kanuni ya tano tunasema panda mbegu mapema, panda mbegu tatu tu au katika mabano upandaji. Katika upandaji mkulima unashauriwa kupanda mbegu tatu kwa kila shimo na epuka kusia mbegu athari. Epuka kusia mbegu. Athari za kupanda mbegu zaidi katika shimo moja ni: moja, miche ya pamba kubanana na kudhoofika. Lakini mbili, athari ya pili, kutumia mbegu nyingi hivyo kuongeza gharama za uzalishaji. Kumbe ndugu mkulima, unapokuwa unatumia mbegu nyingi, yaani unapanda mbegu nyingi kwenye kila shimo, kwanza miche inabanana, inadhoofika. Lakini cha pili, unatumia mbegu nyingi zaidi. Sehemu ambayo ulitakiwa utumie kilo 8 au 10 kwa ekari, unatumia hata mpaka kilo 15. Hivyo unakula hasara wewe mwenyewe bila kujua. Kanuni ya sita, punguza miche. Ni kupunguza miche. Wiki 4 tangu pamba ipandwe, miche ya pamba ipunguzwe ili ibaki miwili yenye afya nzuri kulingana na rutuba ya udongo. Mkulima akichelewa kupunguza miche iliyozidi shambani, mipamba itachelewa kutoa matawi na maua. Miche mingi shambani haina tofauti na magugu, kwani hugombania chakula na kufanya miche yote idhoofike. Lakini tunayo kanuni nyingine. Kanuni ya saba, palilia kwa wakati. Palilia mara tu yanapoota magugu shambani. Ukichelewa kupalilia unaweza ukapoteza zaidi ya asilimia 50 ya mavuno yote. Na kanuni ya nane, nyunyuzia dawa kuzuia wadudu waharibifu. Kuna wadudu wengi waharibifu ambao hushambulia pamba. Baadhi ya wadudu hao ni kama funza wa vitumba, funza wenye nywele, kangambili, kalidea na kadhalika, ambao wakiachwa bila kudhibitiwa huweza kusababisha hasara ya zaidi ya nusu ya mavuno yote ambayo yangeweza kupatikana. Hivyo ni muhimu kunyunyuzia dawa za kuangamiza wadudu hao mara pamba inapoanza kutoa bahasha. Athari za kutokunyunyuzia dawa shambani. Kwanza kabisa, kushuka kwa ubora wa pamba kutokana na kupata asilimia kubwa ya pamba fifi itakayosababisha pamba kushuka daraja. Lakini kitu kingine ni kupungua kwa mavuno shambani. Kanuni inayofuata ni kanuni ya tisa. Kanuni ya tisa tunasema vuna mapema na chambua pamba yako mapema. Vuna mapema pamba iliyokomaa na kupasuka vizuri na kuichambua sawasawa. Ukichelewa kuvuna pamba Pamba huharibiwa na mvua, vumbi, wanyama na takataka mbalimbali ambayo hushusha daraja la pamba yako na kukukosesha mapato. Aidha, baada ya kuvuna pamba yako aina katika madaraja ya A na B kabla ya kuuza. Pamba ya daraja A ni pamba iliyokomaa vizuri, iliyopasuka sawa sawa na nyeupe. Pamba hii huuzwa kwa bei nzuri zaidi. Lakini kanuni ya mwisho, yani kanuni ya 10, ng'oa na choma masalia yote ya pamba. Mara tu baada ya kuvuna pamba, mkulima unatakiwa kung'oa na kuchoma moto masalia na takataka zote za pamba shambani kabla ya tarehe 15 Septemba ili kuangamiza wadudu waharibifu na vimelea vya magonjwa. Kwa kufanya hivi utakuwa umepunguza ongezeko la wadudu ambao wangeweza kuzaliana kwenye mazalia hayo na hivyo kupunguza mashambulizi ya wadudu msimu unaofuata. Iwapo mkulima atazingatia kanuni hizi chache kwa ufasaha, ataweza kujipatia kati ya kilo 700 hadi 1400 kwa ekari. Ndugu mkulima, tunakukaribisha sana katika makala hii ili uweze kusikiliza, lakini tunaweza tukazungumza vitu vingi zaidi kuhusiana na kilimo cha pamba. Kwa maswali au maoni au kitu chochote ambacho unacho, unaweza ukatupigia simu namba 0622 98 58 na sisi tuko tayari kukuhudumia, au unaweza ukatufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube yetu channel inayoitwa Kilimo Hub Group, au kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingine kwa jina la Kilimo Hub Group. Karibuni sana.